Wasanii wote mnaojua nyinyi first watakuwepo hapa, na nimeambiwa Zuchu atahudhuria.
Leo.
Zuchu atahudhuria, kadi yake hii hapa, Mashallah.
Mwijaku ni
Kadi yake hii hapa, Zuchu atahudhuria.
Mashabiki wa
Aumie nini? Zuchu anajitambua. Zuchu sio mtu wa hovyo. Zuchu ni mwanamke ambaye Mungu amemuumba kuja kuwa baraka kwa Afrika, na inshallah Mungu atampa mume mwema.
Yes, kubwa kabisa katika mitandao ya kijamii, katika zile zinazotrendi Mswahilina bwana, na kuleteni mambo yaliyoendelea katika shughuli ya jana ya Aziz Ki pamoja na Bibi Hamisa Mobetto. Lakini bwana, jana walikuja mastaa wengi kweli kweli, na kikubwa zaidi bwana kilichonistaajabisha Mswahilina ni kwamba watu walipendeza kweli kweli, mashallah, watu walipendeza kweli kweli, ni kama walikamia vile ile shughuli. Walikuja mastaa wengi, alikuja Wolper, Wema Sepetu, Posh Queen, alikuja pia Gigy Money na wasanii wengi ambao waliweza kuhudhuria katika shughuli ile, na wasanii wengi ambao waliweza kuhudhuria katika shughuli ile. Lakini kubwa kabisa bwana ni wakati pale Mwijaku alipoenda kuitafuta kadi ya bibi Zuchu kwenye gari lake, akatuonesha kabisa kwamba kadi hii ni ya bibi Zuchu, Zuchu amealikwa, lakini kadi hii ni single sio dabo. Kadi hii ni single sio dabo. Eleweni maana ya single sio dabo. Kwamba bwana kaalikwa Zuchu peke yake, hajaalikwa Mwambino na Zuchu, amealikwa Zuchu peke yake. Kikubwa ni kwamba Hamisa alionyesha upendo kwa Zuchu. Hamisa aliamua kumpa kadi ya mwaliko bibi ya Zuchu kwamba fika katika shughuli yake. Amemtambua kama mwanamke mwenzie, kipenzi chake. Mashallah, kwa kweli jambo hilo lilikuwa jambo la upendo kweli kweli. Na akatuhakikishia kwamba Zuchu atafika inshallah. Zuchu atafika. Watu walikaa wakisubiri na simie Mswahili na tena pale pale nje na kuambia nginja nginja nikisubiri kwamba Zuchu atafika hapa atafika pale, lakini kisema kweli kwamba Zuchu alichelewa kufika. Alichelewa kufika, tumesubiri sana. Wakati tunamsubiri bwana, jambo kubwa ambalo pia tumelizungumzia na Mwijaku ilikuwa ni swala la kuhusiana na mahusiano ya Zuchu na Diamond Platnumz. Lakini mahusiano haya ya Zuchu na Diamond Platnumz, Mwijaku amemuona Mwambino kama mtu mwasherati, mshenzi, asiyependa, asiyejua kupenda. Lakini pia vile vile amemdescribe Zuchu kama mwanamke anayejielewa, anayejitambua na inshallah atapata mume bora. Amemwombea kheri Zuchu, bibi Zuchu amemwombea kheri, kwamba atapata mwanamume bora, atapata mume bora. Ni kwamba bwana, hii inadhihirisha kwamba Diamond Platnumz na Zuchu tayari hawako pamoja tena. Kama tunavyojua kwamba jana Zuchu alifuta post zote katika akaunti yake ya Instagram ikionyesha kwamba ambazo zilikuwa zinaonyesha iko pamoja na Diamond Platnumz bwana. Mambo alikuwa mazuri kweli kweli jana, mambo alikuwa moto kweli kweli, na muda wote tulikuwa tunamsubiri Zuchu, lakini kikubwa ambacho kilichotokea ni kwamba Zuchu alichelewa kuingia, lakini pia hakuweza kufika kuhudhuria katika shughuli kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo. Lakini pia kikubwa ni kwamba upendo alioonyesha, tunajaribu kuangalia upendo alioonyesha Mobetto licha ya yote, lakini bado alionyesha upendo kwa Zuchu kwamba alimkaribisha kama mwanamke mwenzie kufika katika shughuli yake. Ili uendelee kuwa wa kwanza kupata habari hizi ama habari zetu, endelee kusubscribe, kushare na kucomment, endelee kuletea habari moto moto ambazo zilizotufikia na zinazokuja. Chill.